Ni kweli Bwana Mvurya, we'll share the shirt but not the title Papa wa Roma. Hiyo ni yangu peke yake. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, Speaker mwenzangu, mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa magovernors, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi na viongozi wetu wa kiroho. Tumekuja hapa kwa maombi na leo ndio safari ya kwanza kwangu kusikia kiongozi wa dini ya Kiislamu akihubiri vile Sheikh Faraja amehubiri. Hongera Sheikh. Na vile ulikuwa unahubiri nikakumbuka nimesoma Qur'ani tukufu yote kutoka A mpaka Z. Inafanana na inaenda sambamba na Old Testament ya Biblia. Almost in every respect. Na wewe unastahili kuwa sheikh kwa sababu umeisoma sawa sawa, umeitafsiri sawa sawa na umetulisha neno sawa sawa. Pia Bishop Wahinya, nimeambia Kingi kama wakili akutumie Finot kwa kutumia ile methali yangu ya noisy, messy and helpful and with casualties. Leo tumekuja kumuomba na kumshukuru Mungu. Na hii nchi yetu inamja Mungu. Wakati tulikuwa tunapiga campaign, rais wetu alikuwa anatuambia lazima tuombe. Every Sunday we started with church, ndio tuende kwa marali zetu. Na Mungu alitusikia. Na nilikuwa nikimwambia yale madhambi na madharau yote umepitia na umetendewa, God has never suffered from memory loss. God knows each and every one of us and what we do. Na malipo sio kule ahera, ni hapa hapa duniani. Ukikanyaga wenzako na wewe pia utakanyagwa kwa njia ingine. Sasa tumemaliza kura. And I want to tell you, our president, if we want to lower the cost of living, it's not by going to sit in strange places to talk with strange people. It is by having sound economic policies, increasing production, and helping the Kenyan farmer to produce enough food to put on our table. Hiyo ndiyo itateremsha bei ya chakula. Utaenda kuketi msungumuze, and we have no problem. For the first time, former president called you my president. For the first time, mpinzani wako alisema you as my president. Wamesalimu amri. Na hiyo amri wangesalimu day one. Because elections, hata kwa Biblia wanasema kura ndiyo inaamua mabishano. Na kura iliamua. Sasa, you pay attention to the interests and needs of Kenyans. Winston Churchill said you will never finish your race if you stop to throw stones at every barking dog. Focus on your race. Unakumbuka wakati tulikuwa tuna campaign, tulikuwa kule Meru. Tukaketi usiku kucha, tukaandika statement tukilia bei ya unga na chakula na kila kitu imepanda zaidi. Huyu Musalia akasoma hiyo statement. Aliambiwa nini? Amebweka kama mbwa. Kama mnakumbuka. Kwa sababu tulikuwa tumesema teremusha bei ya maisha. Kwa hivyo leo hii wa Kenya sisi tumshukuru tu Mungu. Haya mambo yote wenzangu wamesema nakubaliana naye. Nyinyi wa Pwani, you are the gateway to our country. Nyinyi wa Pwani ndio mnalinda utalii wetu. Na lazima tujue, Your Excellency, Kama ni kuona simba, watalii wanaweza kwenda jirani wakaona simba. Kama ni bahari, jirani ana bahari. Kama ni nini, jirani anayo. It is now how we handle our tourists that we attract them to come here. Not because we have anything unique. It's hospitality. Na hiyo itafanyika sio kwa kuvaa sufuria na kutupa mawe na kutukanana. Itafanyika for having peace and tranquility in our country. Na sisi hawa wabunge wote wako hapa, they are focused. Watafanya kazi ya ziada kukusaidia to achieve your agenda for the people of Kenya. Talk to anybody you wish, but keep the focus of your promise and covenant with the people of Kenya. That is what is important. And that is how we'll be judged later. Because you cannot, Your Excellency, pretend that you can learn from people who have nothing to learn from. You cannot. People who have a history of destruction, deceit, dishonesty, betrayal, and above all, people for whom God is just but a name. Just a name. When they talk about God, it's a ritual in their life. Inakuishia hapo. Let's focus on our country. Nikimalizia, wananchi, hii nchi yetu imekuwa na shida, lakini huyu rais wetu ana bahati sana. Tulikuwa na kiangazi ambayo haijatokea kwa miaka 40. Ameingia kwa uongozi, mvua imenyesha, ukiangalia mahindi kule bread basket za Kenya, imetabiriwa tutavuna mahindi zaidi ya magunia milioni 40. That is how to lower the cost of living. So serikali sasa tujipange, tununue chakula kwa wananchi, tuweke kwa magala. Kama Mombasa kuna upungufu, tulete mahindi. Kama Turkana kuna upungufu, tupeleke mahindi. Wananchi wenyewe wataamua who is right and who is wrong. Kule mimi natoka kule kwa Ingo, kule Ingo tunasema kama wewe umebishana na mwenzako kuoa msichana mzuri kama huyu mama Achani, na wewe umetunukiwa, umebarikiwa na Mungu, umempata yule mlikuwa mnabishana naye, hata akija usiku akirusha mawe kwa roof yako, wewe hutababaika. Wewe endelea kujenga nchi, wewe endelea kuleta tofauti kwa maisha ya wananchi. Mawe itarushwa, kelele itapigwa, lakini focus on your agenda to build the nation. Rome was never built in a day, but the Romans were there to build it. And we are the Romans of today. Watanzania wanasema ukitafuta kazi kuna tofauti ya vitu viwili. Mtu amepata kazi na kazi imepata mtu. Sasa hii kazi yetu tulitafuta, wewe hukupata kazi, kazi ilipata mtu. Sasa wewe tenda kazi ndugu yangu. Wale wanaitwa mahasidi hawatakosa. Shaban Robert aliwaita, wanaitwa pangu ni pakavu nitilie mchuzi hata kama sahani yake imejaa. Ndio hao, hawakosi. Every market has a lunatic of some sort. We shall build Kenya together. Now is my turn to invite Honorable Musalia Mudavadi na kuwaomba wananchi wa Pwani tupwanike sawasawa, tujenge nchi yetu.